Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Naamini usiamini, leo tuko katika kaunti ya Makueni ambapo mvua inanyesha, kuna ukungu na manyunyu bado inaendelea.
Lakini haidhuru, leo tunajifunza kuhusu kilimo biashara.
Tunataka kujua, ukipata mavuno tele ndipo utapata faida nyingi.
Bora faida iwe nzuri.
Haya basi, tutarajia kwamba mvua itapungua ndipo twende tukutane na mkulima wetu. Haya Naomi, twende kazi. Teresia anaishi katika shamba hili na mkaza mwana wake Alice.
Shamba lao liko kaunti ya Makueni, ambako kwa kawaida ni kukame sana.
Wakulima huwa wanapata tabu ya maji, lakini sio leo. Teresa, jambo.
Ya, mzuri sana.
Haya basi, tuonyeshe shamba lako.
Basi. Haya, basi.
Teresia analima mahindi, maembe, choroko, kunde na ana ng'ombe wachache na mbuzi pia na kuku wa mchanganyiko.
Kubwa. Good.
Ni sehemu yenye shughuli nyingi.
Shamba la kupendeza kweli.
Kabisa.
Alice, kuja. Leo tuko na wageni.
Ya?
Habari yako Alice?
Mzuri sana.
Huyu ni bibi ya kijana yangu.
Aha.
Ah, sawa sawa. Alice, unasaidia kwenye shamba kivipi?
Ya, nasaidia shamba. Nasaidia kupangilia mipango ya shamba na kuangalia jinsi kazi inaendelea.
Kwa hivyo ni mkurugenzi mkuu.
Mimi ni mkurugenzi.
Wewe unamaanisha kwamba uko na ofisi kubwa sana mpaka
Si kubwa lakini ofisi.
Ofisi ni ofisi.
Ofisi.
Hongera, hongera.
Ya.
Ah, sawa sawa.
Sasa Alice, tunaweza tukawasaidia kivipi?
Mnaweza kutusaidia kwa kilimo hifadhi ili kutengeneza pesa mingi.
Pesa mingi.
Pesa mingi.
Tutafanya hivyo.
Okay.
Sasa kwa upande wa kilimo hifadhi, mnaweza saidia sisi na zile mbegu zinazostahimili huku kwetu ambaye kuna joto mingi.
Yeah, tutafanya kazi hapa na inaonekana kwamba muda ni kidogo sana.
Kidogo, yeah.
Kwa hivyo lazima tuanze kazi na tutaonana baadaye. Haya.
Asante.
Haya, tuonane.
Okay.
Tuonane.
Hebu tuweke hema na tuanze kazi. Naomi, bila shaka Teresa ametia bidii sana katika shamba lake, lakini bado wanahitaji usaidizi.
Kweli kabisa, na tuko na mengi ya kumweleza.
Tumepata aina mpya ya mahindi kwa ajili yake.
Na mtaalam kuhusu faida za kiafya za mbaazi.
Lakini kwanza anaenda kumletea mtaalam amfunze vile anaweza kupata faida kutokana na kilimo hifadhi.
Na pia mimi hapa nitatafuta mtaalam ambaye atatueleza kuhusu soko ya jumuiya na ukulima wa kandarasi.
Haya Naomi, tuende kazi.
Haya, majibu kutoka Soil Care.
Ah, sawa sawa.
Haya, tuonane.
Asante. Kabla ya kuja kulifanywa kipimo cha udongo kwenye shamba lake. Majibu yanaonyesha kwamba udongo wa Teresia unahitaji samadi, nitrojeni na salfa kwa wingi. Limetatuliwa kwa urahisi kwa vile na mifugo mingi na sio mbali na mjini ambako anaweza kununua mbolea zenye nitrojeni kama urea. Teresia ndiyo ameanza kujaribu kilimo hifadhi. Hivyo tumemletea sio tu mmoja ila wageni wawili. Michael kutoka FAO anataka kuongelea jinsi anavyoweza kutengeneza pesa zaidi kwa kilimo hifadhi. Michael ameandamana naye mkulima jirani Desmond. Desmond amekuwa akitumia kilimo hifadhi kwa zaidi ya miaka 4 sasa.
Kilimo hifadhi ni kilimo ambacho kinazingatia misingi mitatu. Ya kwanza ni ya kwamba mkulima asisumbue mchanga wake sana, alime tu pahali ambapo anataka kuweka mbegu. Ya pili ni ya kwamba Mtu ahakikishe ya kwamba mchanga umefunikwa kwa vile inawezekana, ameweka kitu ambacho kinafunika mchanga. Na ya tatu ni ya kwamba afanye crop rotation, yani ageuze mimea yake. Leo akipanda maharagwe hapa, kesho apande mahindi, hivyo mpaka shamba lisikuwe na mmea moja kwa muda mrefu.
Bwana Desmond, wewe ni shahidi wetu wa kilimo hifadhi.
Ndio.
Umekuwa ukifanya kilimo hifadhi kwa miaka mingapi sasa?
Nimekuwa nikifanya hii kilimo hifadhi kwa kama miaka 3 hivi.
Na matokeo yamekuwa?
Matokeo yamekuwa mazuri. Hapo awali wakati nilikuwa nalima ile kilimo ya kawaida, mavuno yalikuwa machache. Nikiangalia na kwa wakati huu natumia kilimo hifadhi, nimekuwa nikipata gunia 4 za ndengu, na zamani nilikuwa napata gunia 1 katika ile kilimo ya kawaida. Nikienda sokoni na tabasamu kabisa.
Sawa sawa.
Niko na mazao.
Teresa, na wewe matokeo yako yamekuwa ya kuridhisha ama yamekuwa namna gani?
Matokeo ilikuwa kwa wingi. Ile mazao ninaharibu mingi kwa kufanya kazi, hiyo ni kama imepungua.
Mtu akitumia kilimo hifadhi, mambo kadhaa hufanyika kwa mchanga wake. Ya kwanza ni ya kwamba rutuba huongezeka, ile organic matter huongezeka kwa mchanga wake. Madini ambayo yanaitwa nitrogen pia yameonekana huwa yanaongezeka. Mambo haya yakifanyika kwa mchanga, bila shaka yataonekana kwa mimea yetu kwa kuongeza mazao ambayo yanatoka kwa shamba.
Bwana Desmond, wewe kama shahidi wa kilimo hifadhi, hapo awali wakati ulikuwa unatayarisha shamba lako, bila shaka kwa kila shamba lazima mkulima atumie fedha.
Ndio. Ndio.
Hasa kiwango cha fedha ambacho unatumia kwa sasa na hapo awali ukilinganisha, waona namna gani?
Kuna tofauti kubwa. Mbeleni nilikuwa natumia 10,000, kama 10,000 kwa ekari moja. Na saa hii natumia 3,500.
Pungua kabisa.
Imepungua zaidi ya nusu.
Na wewe Teresa?
Hivyo hivyo tu, mwanzo nilikuwa natumia 10,000 na kilimo hifadhi natumia 5,000.
Ni kweli kabisa. Ukitumia mbinu za kulima zile tumezoea tangu tuzaliwe, zile za kawaida, unaambiwa ya kwamba ulime shamba mara kadhaa kabla hujapanda. Kupalilia, unapalilia shamba yote na unapindua mchanga sana. Hiyo inahitaji kutumia gharama nyingi sana ili uweze kuhitimiza yale malengo. Lakini ukitumia CA utatengeneza shamba tu pahali ambapo unapanda. Zile mbinu unatumia hazihitaji gharama nyingi kama zile za njia yetu ya kawaida ya kulima.
Tuzungumzie faida, Bwana Michael.
Na hapo tunaona ya kwamba mazao yanaongezeka ukitumia kilimo hifadhi na gharama yako inateremka. Hiyo inaonyesha ya kwamba kiwango cha zile pesa zinakubakia kama mkulima inaongezeka. Kwa hivyo faida inaongezeka kwa mkulima.
Teresa, wakati ulipokuwa unatayarisha shamba lako hapo awali, ulikuwa unaamka saa ngapi kwenda shambani?
Nikiamka saa 2 nafanya kazi mpaka saa 7, alafu ninarudi mpaka saa 10. Lakini kwa hii kilimo hifadhi ni masaa 2 tu.
Na wewe Bwana Desmond, hapo awali ulikuwa unatumia muda wako namna gani kwenye shamba?
Ekari moja nilikuwa nachukua siku 2 kutayarisha, lakini saa hii nafanya na saa 1.5 mpaka masaa 2 kwa sababu ni ile tu kukata mitaro tu.
Mbinu nyingi za kulima kutumia CA zinapunguza ile ugumu wa kazi. Kwa hivyo unapata kazi inafanyika kwa wakati mdogo. Kwa sababu kama ni mkulima amesave wakati, angekuwa kwa shamba akilima, huo wakati anaweza tumia kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kumletea manufaa kama vile kushughulikia mradi wake wa kuku.
Sasa mkulima Teresa hapa angependa sana ukuzaji wake wa maembe auanzishe na mtindo huu wa kilimo hifadhi. Je, inawezekana akizingatia hizo mbinu zote?
Ndiyo, kilimo hifadhi kinaweza tumika kwa mmea wowote. Ni vizuri sana tukumbuke ya kwamba kilimo hifadhi ni safari mrefu, sio kitu ya kufanya na kutarajia matokeo mara moja. Matokeo yale muhimu sana ya mambo kama mazao, mchanga wetu kubadilika, yanapatikana kuanza mwaka wa 3. Kuna matokeo ambayo unaona mara moja, kama kupunguka kwa gharama. Unaanza kuona katika mwaka wa kwanza ya kwamba hautumii nguvu nyingi vile ulikuwa unatumia. Lakini matokeo mengi yanatokea katika mwaka wa 3.
Hili linafurahisha sana. Mavuno mengi, lakini pia gharama kidogo na kazi chache. Nadhani Michael, Desmond na Teresa wamenishawishi. Kilimo hifadhi ndiyo njia ya kufuata.
Teresia ataenda kufanya nini na maembe yake yote ya ziada? Vyema, Alice pia ni mkulima mwerevu. Amepanga kuuza maembe, choroko na mbaazi kwa kikundi kwa mkataba ili aweze kuuza kwa bei nzuri. Elizabeth, mtaalamu mwingine kutoka FAO, amekuja kuangalia kama hili linawafaidi vyema.
Teresia na Alice, nilitaka tu kujua kidogo mnafanyia nini mazao mnapotoa shambani?
Bidhaa zangu kama maembe huwa tunauza kama kikundi. Bidhaa kama kunde na ndengu tunauza kwa makubaliano pia kwa kikundi ambayo tuko na wanunuzi.
Teresia ametaja mambo mawili. Ametaja kwamba wanauza kwa pamoja wakiwa kikundi, na pia wale nao wanauzia wanunuzi wao wanawauzia kwa mapatano, kwa makubaliano, kumaanisha kwa mkataba, ni jambo ambalo mmekubaliana. Wakati mnauza kwa pamoja kama kikundi, huwa mna mpangilio wa aina gani?
Huwa tuna mpangilio kama kikundi kwa ile mikakati tumeweka, ile wakati tunatoa na ile wakati tunapeleka. Inakuja kuchukuliwa.
Kuna kiasi labda mmekubaliana, tukiwa kama ni wewe utatoa kiasi gani, yeye atatoa kiasi gani?
Kiasi ni kulingana na zile eka mkulima amelima.
Okay, vizuri. Kama vile Teresia ametaja ni kwamba wanauza bidhaa zao kutoka shambani wakiwa pamoja kama kikundi, wakiwa wameelewana, wakiwa wenyewe wamejitolea kuuza kama kikundi, alafu mnunuzi akija, sasa wao wanatoa ile bidhaa yao na kupatia ule mnunuzi wakiwa kama kitu kimoja. Teresia na Ali, sijui mmeona faida gani ya mpangilio huu kufikia sasa?
Kuuza kwa vikundi, tumeona umuhimu wake. Ya kwanza ni ya kwamba kila mkulima anajua kwamba kuna soko. Ukitoa kwa shamba, soko unajua iko. Faida nyingine tumepata ni ya kwamba unapata soko yenye haina utofauti, ni moja. Pia kama wakulima huwa tunasaidiana kupeana habari ya soko. Ndio tunachagua mnunuzi ambaye atanunua bidhaa zetu.
Pia mnaweza kuwa na mpangilio, sijui kama mna mpangilio ule wa kununua mbegu pamoja.
Mpango wa kununua pamoja kama kikundi, hiyo tu tunafanya.
Sasa jambo lingine ambalo pia husaidia katika kule kujumuisha mazao pamoja wakati wa kuuza, inasaidia wakulima kuingia katika ule tunaoita kilimo cha mkataba ama contract farming ama kile cha makubaliano na ule mnunuzi. Na contract farming huwa tunasema ni yale makubaliano ambayo wazalishaji mnakubaliana na mnunuzi. Mnakubaliana ni kiwango gani atakuja kuchukua kwenu ama ni kiasi gani atachukua kutoka kwenyu. Mara nyingi pia ni bei gani atalipa wakati anapokuja kuchukua, wakati atakapokuja kuchukua, na hata mara nyingine mnakubaliana hata quality. Alafu pia mnakubaliana ni nyinyi mtampelekea ama ni yeye atakuja kuchukua. Hiyo makubaliano yenu ni kitu mmeandikiana?
Tumeandikiana.
Mmeandikiana kwa karatasi.
Makubaliano tumeandikiana kwa karatasi.
Katika kule kuandikiana, mmeandikiana hata bei ambayo watanunua bidhaa yenu?
Ndio, hata bei tumeandikiana. Yeah.
Hiyo ni mzuri. Na ni jambo ambalo tungetaka kuwahimiza wakulima kwamba kilimo cha mkataba ama hayo makubaliano ni kizuri kwa sababu moja, inakuhakikishia soko kwamba ukipanda chochote kile mmekubaliana na ule mnunuzi atakuja kununua, kwa hivyo anakuwa tayari ni soko yako. Alafu jambo la pili ni amekuhakikishia bei. Jambo lingine ambalo tunahimiza pia wakulima wadogo kufanya ni kuweza kuelewa ile lugha ambayo inatumiwa na mnunuzi katika ule mkataba. Ni vizuri kuelewa wakati wanaposema wanataka quality ama grade aina fulani, je, wewe unaweza kutimiza hiyo grade? Akisema anaitaka baada ya miezi kadhaa, je, wewe utakuwa tayari na ile bidhaa wakati ule na kiasi kile? Akikwambia itabidi uchague sorting and grading ili akuje achukue ama uweke kwa gunia, ni vizuri pia uweze kuelewa hiyo lugha ambayo anatumia kwenye ule mkataba. Na je, kama kutakuwa na kutokubaliana kokote, jambo hilo litasuluhishwa aje? Ni vizuri pia kukubaliana mambo kama hayo na ule mnunuzi.
Lakini ni muhimu kujua kwamba kwa mkataba wa bei isiyobadilika, muda wa kuuza unapofika, bei isiyobadilika sio kila mara itakuwa juu kuliko bei ya mtaani. Lakini bado unatakiwa kuuza kwa bei mliyokubaliana.
Saa zingine unaweza kuta kwamba wakati wa mavuno mazao ni mengi sokoni, kwa hivyo bei imeenda chini sana. Lakini kwa sababu katika ule mkataba mlikubaliana bei, Yeye bado atakuja atanunua katika ile bei. Mara nyingine utakuta tena imeenda juu sana, lakini kwa sababu mlikubaliana ni vizuri kufanya nini? Kwa sababu unataka pia kudumisha uhusiano wa muda mrefu, si uhusiano wa leo tu ama wa msimu huu ama wa wakati huu wa mavuno.
Naomi, bila shaka utaalamu mwingi kabisa.
Kweli kabisa.
Haya basi, tumejifunza vile unavyoweza kuokoa pesa na pia kuokoa wakati kutokana na kilimo hifadhi.
Na pia soko la jumuiya na kilimo cha kandarasi kinachangia faida kubwa. Na hapa kwake Teresia ndiye mtaalamu.
Mimi kama mkulima ningehimiza wakulima wenzangu watumie chombo ambacho tunakiita coolbot. Hii chombo ni ya kuhifadhi matunda na mboga. Mkulima anaweza weka bidhaa zake na zinaweza kaa kwa mwezi mmoja ama miezi miwili. Wakati bei ziko chini, mkulima anaweza weka alafu anaweza toa auze kwa bei ya juu.
Utaalamu wa kusisimua sana. Wajua nini? Ningependa kuona hicho chombo katika nyumba yangu.
Tuonane baada ya mapumziko.
Tutagundua kwamba mbaazi ni nzuri sana kwa afya yako na kwa shamba lako.
Na tunajifunza kuhusu aina mpya ya mahindi ya haraka inayofaa kwa ajili ya eneo hili.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na utakutumia kipeperushi kama hiki. Welcome back
to Shamba Shape Up.
Tuko Makueni na Teresia na Alice.
Wametuonyesha jinsi kilimo hifadhi kilivyo bora na kwamba ukulima wa mkataba unafaa.
Sasa tuangalie mbaazi na kisha kuangalia kuhusu mahindi ya haraka sana nchini.
Sheila kutoka ICRISAT yuko kwenye shamba la Teresia la mbaazi. Hajafurahishwa na namna Teresia alivyopanda zao kuchanganyika na ndengu, na ana mbinu kadhaa jinsi anavyoweza kuboresha. Shida, umetembea kwenye shamba, maoni yako ni yapi?
Moja yenye amekosea ni vile ameipanda. Ameweka kunde pamoja na mbaazi kwa shimo moja. Na hiyo haifai. Anafaa kuipanda mbaazi kwa nini yake, laini yake peke yake, na asipande kunde. Juu sasa mbaazi na kunde siko kwa famili moja. Unaweza panda mtama juu iko kwa famili ingine. So unaweza panda hii row ingine ya pili uweke mtama. Ukiweka kwa shimo moja kutakuwa na ile competition kwa nutrients. Mtama inataka madini na mbaazi inataka madini zake. So hiyo itasumbua kwa kuwa kila mtu anataka kushiba, hawatashiba pamoja juu wako kwa shimo moja, wameipanda. Na tena hajaipanda kulingana na ile spacing inafaa ikue. Ameipanda ikiwa imekaribiana sana. Anafaa kuipanda kwa spacing ile inafaa.
Kuchanganya mazao ya mbaazi na nafaka kama mtama, kwanza panda mbaazi kwenye mishororo ya mita 2 kiumbali. Kisha panda nafaka kwenye mishororo katikati ya mishororo ya mbaazi. Hivyo kuna mita 1 kutoka kwenye mshororo wa nafaka mpaka kwenye mshororo wa mbaazi. Mbaazi ni jamii ya kunde. Hii inamaanisha zinarekebisha nitrojeni kwenye udongo, hivyo zinaboresha udongo kwa ajili ya nafaka. Mizizi yake pia hupenya ndani kuliko mizizi ya mazao ya nafaka. Hivyo huleta virutubisho juu kutoka ndani zaidi kwenye udongo. Hivyo kuchanganya mimea ya nafaka na mbaazi itakupatia mavuno mengi ya nafaka kuliko kama utapanda nafaka pekee. Kuna umuhimu gani kwa kina mama kupanda mbaazi?
Mbaazi ni muhimu juu iko na madini mingi. Iko na protein, iko na carbohydrates, iko na fiber, na zote ni muhimu kwa miili zetu, na iko na vitamin. Iko na vitamin A, B, iko na C pia na B2, na hizo ni muhimu kwa mwili. Na more important, iko na ile folate yenye nilisema inahitajika kwa wale wamama wako wajawazito.
Kwanza osha mbaazi. Loweka mpaka ziwe laini. Kaanga vitunguu na nyanya.
Ongeza maji na uache vichemke. Kisha weka mbaazi na pika mpaka mchuzi uwe tayari. Andaa mchuzi wa mbaazi kwa wali. Usisahau kuwa na matunda kukupatia mlo bora uliosawazishwa.
Kwa mifuko iko na hiyo madini zote ziko nayo, inasaidia tena mifuko ziweze kukua na itoe kama ni ya nyama itoe nyama mzuri, na pia kama ni ya maziwa wapate kupata maziwa kwa wingi. Na pia unaichanganya, huwezi lisha peke yake. Kama ni matawi utachangana na zile nini zingine za mimea zingine. Unaweza tumia leaves ikiwa mbichi ama uweke matawi ikauke, alafu uitumie tena uichanganye kama fodder.
Kwenye maeneo kame inaweza kuwa ngumu kupata kuni. Mashina ya mbaazi inaweza kutumika kwenye jiko kama kuni ya kupikia. Hivyo unaweza kula mbaazi, ng'ombe wako wanaweza kula majani, na unaweza kutumia mashina kwa ajili ya kuni. Hakuna kitu cha kupotea.
Sasa hii matawi ya mbaazi na miti yake inaweza zuia jua kuingia kwa shamba.
Mbaazi inasaidia kutunza shamba lako ama kutunza madini yenye iko kwa shamba lako. Mbona mbaazi ukipanda ikianza kuwa kubwa itaanza kuisambaa. Sasa itaanza kuifunika, ianze kuzuia ile moisture isitoke nje, iconcentrate huko peke yake kwa roots. So hiyo ndio maana inasaidia. Na tena matawi ikianguka inapata kufunika, na pia ukishalima tena umeiweka ndani inatoa nutrients tena mzuri. Sasa hata ukipanda kwa hiyo shamba utahitaji kuweka mbolea yenye iko na nitrogen. Juu sasa iko ndani.
Hizi mbegu wakulima wanaweza zipata wapi?
Mbegu vile ulikuwa umeniambia ulitoa ICRISAT ni mzuri. Huko ndio sasa tuko na varieties mingi ya mbaazi. Kuna ile ya miezi 3, kuna ile ya miezi 6 na miezi 9. Sasa yenye uko nayo hapa ni ya miezi 9. Utakaa una mbaazi mpaka miezi 9 uvune. So ni muhimu upande zote. Ikifika miezi 3 uvune ile ya miezi 3. Ikifika ile miezi 6 uvune ya miezi 6. Sasa utakuwa na mbaazi mpaka mwaka uishe, na pia utapata kuziuza. Na ile ingine ya miezi 3 ni mzuri sana kwa vile utatumia kama mboga, na pia utauza saa yenye hakuna mbaazi, wakulima wengi hawana mbaazi. So zote ni muhimu.
Mtaalamu wetu wa mwisho ni Mutisia kutoka Seedco. Yuko hapa kutuambia kuhusu aina mpya ya mahindi walionayo. Sungura 301 ni aina mpya ya mahindi iliyoko kwenye soko inayopevuka haraka na ni sahihi kwa ajili ya eneo hili ambalo lina mvua chache sana. Teresa tayari anapanda aina nyingine ya Seedco, Duma 43, ambayo pia ni ya haraka. Nashangaa ni ipi ya haraka zaidi, Duma au Sungura? Haya basi, Bwana Mutisia, naona umekagua shamba, umejionea yapi?
Nimetembea kwa shamba kila mahali na nimefurahia na vile mkulima mwenzangu nimeona amefanya kazi vizuri.
Amefanya kazi kwa bidii.
Amefanya kwa bidii kabisa.
Nasikia hata mtaalamu amefurahi na ile kazi umefanya.
Ndio.
Umueleze zile changamoto ulikumbana nazo.
Changamoto ya kwanza ni ukame, ambaye mvua tunapata kidogo.
Na ukame.
Kwa kawaida eneo hili la upande huu wa chini ukame tuko nayo. Na ukame tunakabiliana nayo kwa kuleta yale mahindi ambayo yanastahimili ukame. Tuko na aina ya mahindi inaitwa Duma 43 yenye inastahimili ukame.
Teresa, umeshawahi kutumia Duma?
Ndio.
Na matokeo uliona namna gani?
Mavuno yake ni mengi.
Sasa Duma ukilinganisha na mahindi ingine, tofauti iko wapi?
Kwa kawaida hindi moja wakati unaikongoa kabisa, kwa raundi moja inakupea mistari 12 hadi 18 kulingana na vile mkulima ameilisha. Kutoka hindi moja hadi nyingine kwa mstari moja inakupea mbegu 33 hadi 58. Kwa hivyo kwa Duma 43 kama tumechukua ile kiwango kidogo, utapata kwamba mahindi moja iko na mbegu 600. Hiyo ni kumaanisha mkulima mwenzangu, mahindi tano, miche mitano, 1, 2, 3, 4, 5, hiyo ni kilo moja.
Kwa hivyo ni mavuno tele.
Ni mavuno tele.
Teresa, wakati ulipopanda Duma, ilichukua muda gani ili uweze kupata mavuno?
Miezi 3.
Sasa kuna suluhisho kwa mkulima asigojee sana miezi 3.
Ndio.
Sisi kama Seedco wakati tunaendelea na utafiti wetu, tumeona kwamba Duma 43 huchukua miezi 3. Lakini sasa tunayo pia suluhisho tele kwa area kavu kama hili. Tuko na Sungura 301 yenye itachukua miezi 2.5 ama siku 75 kukomaa.
Changamoto ile ingine kuhusu mahindi, tumeona mbegu duni zinauzwa.
Mbegu aina nyingi sana zimeingia sokoni, na tunaelimisha wakulima wakati wanatembelea sokoni waende kwa zile agrovet, zile pembejeo zenye zimesajiliwa, zenye zinajulikana. Sisi kama Seedco tuko hapo. Kuna zile mbegu zenye zimesajiliwa na wataalamu, zenye zinaitwa certified seed kwa kimombo. Ni vizuri kama ukiangalia Nduma 43 imekuwa sealed vizuri, na hapo iko na alama na iko na stakabadhi zenye zinatakikana pale, nambari ya simu, kila kitu. Wakati unatupigia tunakuja.
Wakati wa upanzi wa mahindi, wakulima mara mingi wanakumbana na hizo changamoto.
Ndio.
Sasa ni kanuni gani mzuri za upanzi wa mahindi?
Eneo hili iko na changamoto sababu ya mvua. Kwa hivyo tunahimiza wakulima kutoka mstari moja hadi mwingine futi 3. Okay? Kutoka hindi moja hadi nyingine futi 1 na upande moja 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 moja. Lakini hakikisha hiyo mbegu inaweka chini haiendi sentimita 15 chini, ndio ichukue ile rotuba na ile unyevu yenye kwa hiyo mchanga.
Teresa, Duma imekufurahisha?
Ndio.
Hata matokeo imefanya utabasamu.
Kabisa.
Hata naona umefurahi. Si unaona amefurahi sana.
Nimefurahi.
Nimeona amefurahi.
Duma 43 inaonekana kama ni aina nzuri kwa ajili ya ukulima. Lakini bado nataka kujua kama Teresia anapaswa kuhamia kwa Sungura 301. Lakini kwa nini tena ukasema ni vizuri aongeze hiyo bidhaa ingine mpya mnayoita Sungura?
Ni kwa sababu hivi sio kila wakati mvua inakuwa mzuri, na kama vile hali ya anga inaendelea ikibadilika ikibadilika. Kwa hivyo tunahimiza wakulima wakati anaotesha Duma 43 pia akuwe na Sungura 301. Wiki 2 kabla atakuwa na mahindi, wiki 2 baadaye atakuwa na mahindi kama ameotesha Duma 43 na ameotesha Sungura 301.
Duma 43 na Sungura 301 zote ni aina nzuri kwa ajili ya eneo hili, lakini kwa wakulima wanaotaka mahindi yao kwa haraka zaidi au ambao wana matatizo ya ukame, wanahitaji kuchagua Sungura 301. Nadhani sungura siku zote atakuwa na kasi kuliko duma.
Kazi yetu imekwisha kwa leo. Ni muda tujue nini mawazo ya Teresia na Alice kuhusu uboreshaji wao.
Imekuwa Shamba Shape Up ya kufana sana. Wakati tulipokuja hapa mvua ilikuwa imenyesha. Hali ya hewa imebadilika hapa, ama aje Naomi?
Ni kweli kabisa, kile wakati tunakuja hapa Makueni kunakuwa kuko kukavu, lakini sasa kumenyesha. Mmeona Shape Up ikiwa namna gani?
Shape Up imekuwa mzuri, tumeifurahia, ikatusaidia jinsi tunavyoweza kutengeneza pesa nyingi kutoka kwa shamba yetu.
Pia tunafurahia sababu tumesoma mengi kuhusu kilimo hifadhi, mambo ya mbegu, za mbaazi na za mahindi.
Naomi, umesikia vile wamesema?
Ni kweli kabisa.
Ujo wetu hapa ni Baraka.
baraka.
Wewe pia unaweza kupata mawaidha tele ukitupigia simu katika kituo chetu cha huduma.
Mwaka huu nimefanikisha sana kwa shamba langu la parachichi. Kwa nini? Nilifuata mawaidha ya iShamba. Ukitaka kuwa kama mimi, tuma arafa na neno join kwa nambari 21606 na watakupigia simu.
Sasa mtakuwa mnatumia huduma zetu?
Ndio.
Aha, asante.
Sawa sawa. Haya basi, tuonane katika shamba lingine. Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.